Wakaishusha pale alipokuwepo, na wakishusha wakavunja dari, wakavunja wakati ule, wakamteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mtu huyu alihitaji breakthrough.
Walikuwa na nia nzuri, walikuwa na mawazo mazuri ya kumfikia Yesu. Najua unapokutana na Yesu
ni baraka tu.
Wakawa na mawazo watu wanne hawa, na huyo watano aliyekuwa ameparalyzed mwili wote, wakawa na mawazo, mtu huyu wacha tumchukue tumpeleke kwa Yesu, maana Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafungua. Wakabeba watu wanne na aliyebeba ni watano. Wakaenda, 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 na walipofika kwa hiyo nyumba, maana Biblia inasema Yesu alikuwa ndani ya nyumba akifundisha neno lake, na watu walikuwa wamejaa. Walipofika wakapata
watu wamejaa mpaka mlangoni. Sasa ikawa hakuna otherwise
vile watamfikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa hakuna sasa, ikabidi sasa wapande juu ya dari ya nyumba, watumie mitalingo na sururu. Sasa wakapanda mahali Yesu alikuweko, na wakateremsha godoro, na ile mtu akapona katika jina la
Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuna mambo yanayokuzuilia usifikie baraka zako. Kuna mambo yanayokuzuilia usifikie maisha yako. Kuna mambo yanayokuzuilia unahitaji upenyo wa kimaisha katika jina la
Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu angerudi bila miracle. Bwana fungue njia kwa ajili ya ujana wako. Bwana fungue njia. Wewe mtu wa biashara, Bwana kufungulie njia. Wewe unayefanya kazi, Bwana kufungulie njia. Wewe ile huna kazi, milango ifunguke katika
jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Neno upenyo ni vitu vikuachilie. Hata kama umewekewa makufuli ya shaba, umewekewa makufuli ya chuma, hata kama umefungwa na minyororo,
ikatike katika jina la Yesu Kristo.